Yes bwana, it's another beautiful day. Niko na Muki, Komando Muki. Mimi napenda kumuita Komando Muki. Bwana, inakuwaje?
Ah, fresh inakuwaje?
Fresh, tupe ile vibe kidogo.
Sho Madjozi analikomwe, Lioneni komwe, Lulu komwe, Majei komwe, Nandy anali komwe, Nenga komwe.
Bwana, hiyo komwe ni komwe aina gani?
Si komwe kama komwe.
Kwa nini ulisema komwe?
Ah, kwa sababu ana makomwe.
Sho Madjozi?
Analikomwe.
Sasa baby mama yanakuwaje na likomwe jamani?
Si analo komwe kwa sababu.
Kwa hiyo komwe ambayo tunazungumzia ni ile ya usoni ama?
Komwe hilo hilo la usoni.
Muki.
Yeah.
Majozi kaiona.
Kama ameona na vizuri anajua Kiswahili, ina maana amejua kana komwe.
Au sio?
Yeah.
Bwana, tuzungumzie kuhusiana na mziki wa Tanzania. And of course tunaona mziki unazidi kukua kukua. Diamond kaingia katika global spin ya Grammy. Wewe ukiwa kama mtu ambaye anasupport mziki wa Kitanzania, hii ni hatua gani?
Ah, ni hatua nzuri, ni hatua kubwa sana kwenye muziki wa Tanzania. Kwa sababu yule akiingia mwanamuziki yoyote yule akiingia kwenye tuzo kama hizo hajiwakilishi yeye. Yaani anakuwa amewakilisha nchi. Kwa sababu kule watu wanaangalia mataifa. Umeona? Kwa sababu itajulikana huyu mwanamuziki katoka taifa fulani, katoka Tanzania. Kwangu mimi najiproud kwa sababu kesho na kesho kutwa na mimi Muki inawezekana nikaingia kwenye hizo tuzo au nikapata nafasi ya kufanya performance. Kwa hiyo ni jambo kwangu mimi najiproud. Kwa Diamond, kwangu mimi najiproud kwa Diamond kupata hiyo nafasi. Tukiacha zile tu tabia zake, roho lake, hivyo basi, lakini najiproud.
Tabia gani Muki?
Si hizo tabia za ambazo yeye anataka kuwa yeye tu pale namba moja, wakati kuna watu pia wana uwezo wa kuwa kama yeye au zaidi ya yeye.
Sasa Diamond anatoa madude na nyinyi mkitoa madude mtakuwa namba moja.
Sasa unajua mpaka unakuwa pale kuna vitu vinavyoendelea. Umeelewa? Mashabiki sio lazima waone. Mashabiki hawajui. Umeelewa? Hawajui kitu gani mpaka mtu anakuwa pale. Utakuta anapigwa vita mtu fulani ili ashuke yeye apande. So, bora iwe vita ya kwenye mziki kuonesha uwezo. Lakini inawezekana sio aoneshe uwezo, lakini anaenda tofauti na mziki, kwa anapigwa vita nyingine. Umeelewa? Vita ambayo haionekani. Kwa sasa unajikuta basi inafanyaje sasa? Watu sio kujua kupigana vita hizo, tunatulia. Tukitulizwa tumetulizwa, tunawaacha waende. Ndio kama hivyo, lakini mimi najiproud dakika mwisho tunaipaza nchi.
Kwa jamaa anapiga makombola.
Ya, wana makombola yao wenyewe wanayajua. Ya.
Makombola.
Ya, wana makombola yao.
Lakini mshikaji wako yule.
Ah, mimi sina ushikaji na Diamond.
Unamkataa Muki?
Kweli sina ushikaji naye. Ilikuwa labda kipindi hicho, lakini sasa hivi sina ushikaji naye.
Je, akitokea bwana tupige goma letu Muki.
Hiyo inakuwa ni biashara. Kwenye biashara mimi simkatagi mtu. Yaani kama ni biashara tunafanya. Lakini sio ushikaji, sinaga ushikaji na mtu.
Kwa maadui wote wa Diamond kumbe anapiga makombola.
Kwanza umenifuata kwa sababu ya Diamond au?
Tunazungumza jamani, tumeanza kumzungumzia Diamond. Ngoma Masiala unaona inafanya poa sana. Ni ngoma ya international niseme kuwa. Umepiga na nani yule?
Ile ngoma sio ya kwangu wala sio ya Makomando, ila ile ngoma ni ya DJ Gibbs ambaye ametushirikisha sisi. Ameona uwezo wetu na bado kuna nafasi wa mashabiki wanatuhitaji. Kwa hiyo ndo ametushirikisha. Kuna hiyo Masiara na pia kuna Komwe tumeshirikishwa pia na Jiril. Kwa sisi tunatoa ngoma tu za kushirikishwa.
Za kushirikisha.
Maana yake tukitoa za kwetu tutavuruga kabisa nini?
Mimi nataka tukae pale kwenye Komwe. Tumeona Zari the Boss Lady, Tanasha Donna, Wema Sepetu wana makomwe. Hii kwako imekuwaje mpaka ukika mistari Zari the Boss Lady sijui eh?
Hiyo imetokea tu kama ni kukamilisha wimbo ukamilike na kama joke. Hiyo ule ni comedy song, ni comedy, yani ni wimbo wa utani. Sio kwamba na Makomo ndio nionyeshe kwamba Makomo ni baya, hapana. Na ndio maana mule hata Komwe Zari ukimwona ametokea vizuri mzuri, Sho Madjozi katokea katafuta picha nzuri, katokea haja editiwa vibaya.
Shemeji.
Ya, alikuwaga shemeji lakini kwa sasa sio.
Hivi mara mwisho kuongea naye kwa lini?
2010 na 2020. 2020 kama miaka mitatu nyuma.
2020. Jamani. Na katufollow Instagram.
Ya, amenifollow muda sana. Amenifollow muda, kwa hiyo ni kawaida.
Kawaida.
Ami kwangu kawaida, kwa sababu kunifollow pia namba yake, namba tu ninao sasa, si kawaida tu hata kunifollow.
Hivi kwa nini wasanii wa Kitanzania wamekuwa support sana muziki wao, wamekuwa support sana Nigeria huko na huko, yani tukizungumzia jamani huyu mtu fulani hivi sitaki aende.
Nahisi tumeshindwa kubrand muziki wetu. Ya, ndio maana inakuwa hivyo. Lakini kama ingekuwa tunaweza kubrand, nikizungumzia branding ya muziki wetu wa Tanzania, kuanzia ma DJ, ma presenter, kama nyinyi online TV mnafuata trend. Yaani kama kitu kina trend, hamwangalii title kama hii title inayo trend imetoka chimbuko lake ni wapi. Nyinyi mnafuata tu trend, na pia siwalaumu kwa sababu nyinyi na nyinyi pia mnafanya biashara. Umeelewa? Kwa hiyo ndio tunaposhindwa, kwa sababu mimi naweza ka trend kwenye sound ya Nigeria au naweza ka trend kama sasa hivi Amapiano inapata nafasi sana kwenye playlist za ma DJ. Sasa mimi kwa nini niendelee kuimba Bongo Flava? Na mimi naingia studio nafanya mapiano.
Sasa kama ukifanya amapiano huoni kama Bongo Flava unaiangusha chini hivi?
Sasa tatizo sio mimi, tatizo hao ambao wanafikisha ujumbe kwa mashabiki. Mashabiki ujue wanasikiliza kile kitu ambacho wanamsikiza DJ anapiga nini sasa hivi. Kadri siku wimbo unavolia, mshabiki ndo anapata message na anasikiza ule wimbo, unamkaa kwenye kichwa. Mwisho siku anaamua kuingia kwenda kudownload. Na yeye anausikiliza.
Kwa hiyo ma DJ wakiacha kupiga ngoma za amapiano kwa tunapiga za kwetu na unapiga za hapa hapa.
Sio ma DJ tu wala sio mimi tu. Yaani kwamba hatukatazwi kupigwa nyimbo ama piano, hatukatazwi au hawakatazwi. Lakini inabidi tungepata, wangeweka kipaumbele sana sound ya nyumbani. Yaani kwamba mimi leo nisiogope kutoa mchiriku. Yaani au nisiogope kutoa singeli, kufanya singeli. Au sasa hivi nisiogope kufanya mnanda. Umeelewa? Au nisiogope kufanya taarabu. Kwa sababu ni muziki wa nyumbani. Umeelewa? Kwa hiyo sasa ninapokuwa nikisikiliza au nikiangalia TV, naona kabisa hapa nyimbo 10 zote ya mapiano. Na ndio watu wanazoliki link nazo, ni wakina Harmonize ndio wanapatia nazo show. Hainogi kama Simba bila Yanga hainogi. Hiyo inapigwa. Mimi mwenyewe Bongo Flava labda ikipiga imepigwa kidogo. Nikienda zangu club nakuta huko tu keke watu wa vichwa tu hivi. Sasa na mimi kwa nini singe studio?
Hivi goma gani la mapiano la msanii wa kibongo ambao unalikubali?
Dia tamu.
La Marioo.
Umeona sasa?
Lakini bwana ile goma limekosa miraba.
Sijajua sasa wenyewe wana ratiba zao wanaogawa miraba. Lakini mimi siwezi kuwaingilia kwa nini kakosa. Labda wanahesabu zile za huko. Sasa mbona kuna mangoma yetu kibao ambayo ameiti hatujapata miraba na wala hatujaitwa kwenye vikao, na nini hatujaalikwa, tunasikia tu taarifa juu kwa juu. Kwa hiyo vitu, lakini hivyo ni vitu tu vya kupita kwangu mimi ninavyoviona. Au kwa makomando nachukulia tu okay. Itakayofuata nitaalikwa. Yeah.
Baba Levo anakuambia Marioo hawezi kupata tuzo yote hata kama zikitolewa tuzo za Tanzania. Na Marioo alisema kuwa yeye ndio msanii bora kama tuzo za Tanzania zikitoka, video bora, nyimbo bora, bia tamu. Hapo nao unazungumza nini?
Baba Levo naye kuna muda anajitoa ufahamu bwana. Mtu mzima bwana, hebu atulie, atulie na watu wazima wenzake. Awaache watoto wafanye muziki. Awaache watoto wafanye muziki, yeye mtu mzima atulie kwa na familia nini. Kwanza apate bahati tu, yeye ni chawa chawa, atabaki kwa chawa. Kwa hiyo si mwingine dogo dogo kafanya kazi. Nani Marioo ameiti sana.
Baba Levo chawa kweli.
Anaita uchawa bwana. Alafu anamletea uchawa, bora hawagombani au hawasemi hawa kina wengine huko wakubwa wenzie.
Sio dogo janja.
Mwache. Mdogo kweli anastahili kusema hivyo. Yaani mimi mwenyewe ni msanii sana, ni brand, lakini ambaye kweli najua kabisa mwaka jana sikufanya au Makomando haikutoa kazi ambazo kusema watu waseme labda ndo tunaanza mwaka huu 2022. Umeelewa? Kwa hiyo mtu mwanamuziki mwenzangu akifanya vizuri lazima nimwambie. Lakini sasa uso unaingiza tu ndo hao hao wanaofanya, anataka kubaki zaidi yule yule ambao analipwa mshahara. Kwa sababu hatetei kibarua chake kwa Diamond. Wakati kweli Marioo ndo kafanya vizuri. Adoka Marioo anafuata Harmonize. Umeelewa? Mkiba. Umeelewa? Kwa ukweli ndio huo.
Kwa ukitaja wasanii wako watano bora hapa Tanzania, wa kwanza nani?
Wa kwanza Marioo.
Marioo.
Yeah.
Alikiba.
Alikiba kafanya vizuri. Alikiba kwanza usiwezi kumfananisha na Marioo. Alikiba ni mkubwa. Ni mkubwa sana.
Wewe usimsema wa kwanza Marioo.
Ila kwenye kufanya vizuri kwenye generation yetu ni Marioo.
Marioo.
Yeah.
Wa pili?
Harmonize.
Konde. Watatu.
Ndio. Wengine bana siwafuatili sana, lakini hao.
Hivi Msami mara mwisho kuzungumza naye kwa lini?
Mimi na Msami hatuzungumzi, hatuna mazungumzo.
Kwa nini?
Kwa sababu njia zangu nazopita na yeye tofauti. Mimi napita huku, anapita huku. Kwa hata kukutana ni issue. Kwa hatuwezi kukutana kirahisi.
Lakini Msami alikuwa anaita kama kuchuana fulani hivi na Makomando. Na baadaye Msami akatulia, Makomando nayo akatulia. Hapo vipi?
Msami hawezi bwana. Hawezi kushindana na sisi.
Hawezi kabisa.
Na swala hapo nilimwachaga Fred aongee kwa sababu mimi siwezi kukaa sasa hivi kupoteza muda kumuongelea mtu. Kwanza na kuulizwa tu kuhusu mtu sipendagi kujibu basi tu. Yaani sijui, yani kwa sababu tu wewe mwenyewe pia bwana mdogo inabidi tu nikujibu. Kwa sababu inawezekana uko hujui unachokifanya. Kwa hiyo inabidi nikujibu ili mradi hivyo. Ila mimi Msami siwezi sana kumuongelea kwa sababu level zake na zangu tofauti.
Hivi Nandy na Zuchu nani mkali kwa kuimba?
Kwa kuimba wote wakali, wote wanafanya vizuri. Lakini japokuwa Nandy zaidi.
Nandy zaidi. Most female artist in Tanzania right now, Zuchu. Unakubaliana na hiyo?
Kwa nini unaniuliza maswali hayo? Lengo lako ni nini dogo?
Nataka nifahamu, tumezungumzia wanaume, upande wa kike nao jamani, tuna balance gender.
Sasa mimi tatizo sipo kwenye nafasi ya kusema labda mimi ndo natoa tuzo. Anaona niuliza maswali kama mimi ndo natoa tuzo.
Ni msanii, Muki ni msanii, lakini
Kwa nini usiniulize mimi nipo kwenye nafasi gani?
ndo
Unanijua mimi?
tunakuja Muki jamani, tuna balance gender, tusiache wakina dada nyuma.
Wote wako vizuri. Sijajua sasa watakao kuja kutoa tuzo, lakini wote wanafanya vizuri. Na napenda nguvu zao wanazofanya, wanajituma. Japokuwa naweza nikampa Nandy asilimia kubwa kwa sababu Nandy ametoka mwenyewe, amepambana mwenyewe, hayuko chini ya lebo yoyote na anapambana na tunamuona anaenda mbali, anapesha bendera. Zuchu yupo kwenye lebo na ina maana lebo aliyokuwepo ina nguvu. Kwa hiyo ndio maana yuko pale. Vutia picha asingekuwa kwenye ile lebo.
Ingekuwaje?
Ingekuwaje? Kwa hiyo Nandy bado atabaki kuwa mkubwa.